Ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kwamba una subscribe, una like, una share. Pia usahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nita-upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni vitu ambavyo kijana ambaye anahitaji mafanikio hapaswi kuvinunua. Kwa sababu gani? Vitamchelewesha na vitaweza kumfanya ashindwe kufanikiwa kabisa katika maisha yake. Hivi vitu huenda vikawa ni vitu vidogo vidogo, lakini hivi vitu ukiviendekeza katika maisha yako vitaweza kufanya ushindwe kufanikiwa kabisa katika maisha yako na ushindwe kufikia malengo yako. Na hapa vijana ambao ninaoongelea zaidi ni vijana ambao labda mfano wamemaliza chuo na hana mtaji wa kuanzia. Labda ni kijana ambaye yuko mtaani, labda anashindwa pa kuanzia, yani anashindwa hela apate wapi hela ya mtaji. Kwa hivi vitu vidogo vidogo ambavyo ningependa kushare na wewe leo, hivi vitu hupaswi kuvinunua kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako. Na hii ni episode ya 6. Kama bado hujatazama episode ya kwanza, ya pili mpaka episode ya 5, nenda kwenye description, nimeweka link ya episode zote 5 uweze kuziclick ili uweze kutazama. Kwa naendelea na hii episode ya 6. Usinunue godoro la gharama sana. Vijana wengi sana wakuta labda kijana amepata labda shilingi 300,000 au 500,000, anakimbilia moja kwa moja kwenda kununua godoro la gharama sana na kitanda kizuri cha gharama sana au kitanda cha 6 kwa 6 na godoro labda 300,000 au 400,000. Kwa ndugu yangu, ukiwa na tabia hii ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kuepuka sana hichi kitu. Kwa sababu gani? Kitu ambacho ningependa kushauri kwamba hiyo 500,000 au 600,000 ambayo unaitumia kwenda kununua godoro la gharama sana, unaweza ukaa ndani na godoro la 400,000 au godoro la 500,000 na kitanda labda cha 600,000 au cha 700,000, lakini maisha yako yakiwa magumu inakuwa ni jambo lisilokuwa la msingi. Kwa kitu ambacho ningependa kushauri kwa kama kijana ambaye unaanza maisha au kama kijana ambaye unahitaji ufanikiwe katika maisha yako, kwanza kubali kuanza chini. Anzia hata na godoro la kawaida sana. Nunua labda kitanda labda na godoro labda 300,000 au 200,000, labda na ulikuwa labda na mpango labda kwenda kununua labda kitanda na godoro, jumla labda fedha ambayo unayo labda ni 700,000 au 800,000. Hizo fedha zingine ndugu yangu, anzisha biashara. Ukiweza kuanzisha biashara na ukaweza kutengeneza system ambayo utaweza kuifanya fedha yako iweze kukufanyia kazi, itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kuweza kununua kitanda kikubwa sana au kitanda hata cha 6 kwa 6, lakini maisha yatakuwa yanaenda vizuri. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa na godoro hata au kitanda cha 6 kwa 6, lakini ukiwa hujui pakula kinakuwa ni jambo ambalo sio la msingi sana na utakuwa ni kama upumbavu tu. Kwa kitu cha msingi ambacho ningependa kukushauri ni kwamba kubali kuanzia chini. Anzia hata na godoro lako la kawaida na kitanda chako cha kawaida, na hiyo fedha nyingine anzisha hata genge au anzisha hata biashara fulani. Mfano labda biashara labda afungua hata saluni au anzisha mradi fulani, labda mradi wa kufuga kuku au kitu chochote kile ambacho unakiona hichi kitu mimi naweza kukifanya vizuri. Kwa hiyo ile fedha yako yote usikimbilie moja kwa moja kusema naenda kununua godoro la 400,000 au godoro la 500,000. Ndugu yangu, utachelewa sana kwa hiyo kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kitu cha kwanza, labda utapata sifa kwa marafiki zako na ndugu zako ambao labda wataingia wataliona hilo godoro watasema, fulani bwana amejitahidi sana. Lakini kiuhalisia ndugu yangu, maisha yanakuwa bado ni magumu. Kwa hiyo ukiweza kufungua biashara fulani, kwa hiyo utaweza kuyamudu maisha yako, kuyaendesha maisha yako. Na mwisho wa siku itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Na ukiweza kufanikiwa katika maisha yako, itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kuweza kununua godoro hata kubwa. Hata ukitaka kununua hata godoro la 8 hata kwa 9. Umesikia ndugu yangu? Kwa kitu cha msingi ambacho ningependa kukushauri ndugu yangu, kama unasema mimi nahitaji bwana nikaende kununua labda godoro la 800,000, unaona kama ni mafanikio? Hapana, hayo sio mafanikio. Bali mafanikio ni wewe kutengeneza system nzuri ambayo itaweza kuifanya fedha yako iweze kukufanyia kazi wewe. Kwa ndugu yangu, kitu ambacho ningependa kushauri, usikimbilie moja kwa moja kwenda kununua godoro la gharama sana kama kijana ambaye unaanza na kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako. Bali nenda kanunue godoro la kawaida, na hiyo fedha nyingine nenda kaanzishe biashara fulani au nenda kaanzishe mradi fulani ambao utaweza kusaidia wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hicho ni kitu ambacho ningependa kushauri ndugu yangu, usikikimbilie kukifanya hicho kitu. Kwa sababu gani? Hata ukiwa na godoro labda la 500,000 au godoro la 1,000,000, ukiwa hujui pakula, yakiwa maisha yako ni magumu, unakuwa umefanya kitu kisichokuwa na msingi. Kwa kitu cha msingi ndugu yangu ni wewe nunua godoro la kawaida na fedha yako nyingine anzisha biashara, ili mwisho wa siku uweze kujenga nyumba yako. Unakuta kijana ananunua godoro labda hilo au kitanda hicho cha 1,000,000 au cha 700,000 au cha 800,000, lakini anakuwa anakaa labda nyumba ya kupanga. Usipende kununua chips mayai au chips kuku mara kwa mara.
Vijana wengi wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu gani? Wanakuwa ni watu ambao wanapenda labda kununua sana chips kuku. Unakuta mtu kila siku anahitaji ale chips kuku, labda mtu kila siku anahitaji ale chips mayai. Ndugu yangu, kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa ukiwa ni mtu ambaye unapenda sana kula labda chips kuku, labda chips mayai kila siku. Maana unakuta labda chips kuku labda zinauzwa gharama sana. Unakuta chips kuku labda 4000 au 5000. Kwa kila siku unajikuta ukiwa unatumia 5000 kwa ajili tu ya kula chips kuku, ndugu yangu, utachelewa sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Labda kila siku labda unakula labda chips mayai, unakuta labda chips mayai zinauzwa 3000. Kwa kila siku unatumia 3000 kwa ajili ya kula chips mayai, ndugu yangu. Kwanza kiafya sio nzuri, na pili utajichelewesha sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Unakuta labda kijana kwa siku anaingiza labda 10,000 na kila siku anakula chips mayai za 3000. Maana hapo katika 10,000 amebakiwa na 7,000. Kwa hiyo 7,000 inakuwa ni fedha ndogo sana kwa yeye kuweza kukizi mahitaji yake, mfano labda kulipa kodi, mfano labda kununua mahitaji yake ya msingi au na hapo kwa hiyo utajikuta hapo ataweza kushindwa kujiwekea akiba yake. Kwa hiyo kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, epuka sana kununua chips kuku mara kwa mara wala chips mayai mara kwa mara. Kwa hiyo saizi jitahidi basi ujibane, usipende kula chips kuku mara kwa mara. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utachelewa sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Na wewe utachelewa sana kwa wewe kuweza kubadilisha maisha yako. Kwa sababu gani? Kila siku ukiwa unatumia labda 5000 kula chips kuku, kila siku 5000, tuchukulia labda 5500 labda na soda hapo unahitaji unywe na soda. Kila siku unatumia 5500 kwa wewe kuweza kula chips kuku na soda. Itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Utajikuta labda kwa siku unaingiza 10,000, labda umeajiriwa, labda kwa mwezi labda unalipwa 300,000. Kwa kila siku unatumia 5500 kula chips kuku na bado hapo hujala jioni. Kwa hiyo itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Unakuta kwa mlo mmoja tu katika 10,000 ambayo unaingiza kwa siku, unajikuta umetumia 5500, kwa hiyo umebakiwa na 4,000 bado hujala jioni. Kwa hapo itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa kitu ambacho ningependa kushauri kwamba hiyo fedha nyingine ambayo anza kujibana. Kama unaona umemisi sana kula chips, basi kula chips zege. Chips, yani kula chips za kawaida hizi. Sio kwa labda chips, sio chips mayai, labda sio chips nyama. Na ile fedha nyingine ambayo inabaki, nenda kaiwekeze ile fedha. Mwisho wa siku itaweza kuwa nyingi na utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana katika maisha yako. Tuchukulie labda unaanza kununua labda chips za 1000 1000 labda tuchukulie. Kuna watu labda ambao wanasema kwamba mimi kwa siku kutokula chips mimi siwezi. Kwa hiyo jitahidi basi kwa siku labda wewe unanunua labda chips zege, yani chips za kawaida hizi. Chips labda za 1000 kila siku, sahani moja unakula basi. Lakini usipende sana kununua labda chips mayai, labda chips kuku, ndugu yangu utachelewa sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo fedha hiyo nyingine inayobakia anza kujiwekea akiba, mwisho wa siku uweze kufungua mradi wako, labda mfano labda mradi wa kufuga kuku, au labda uweze kufungua labda biashara fulani, mfano labda biashara ya saluni, au uweze kufungua genge lako, au uweze kufungua duka lako. Kwa hiyo jitahidi sana, jibane, usipende kula sana chips kuku mara kwa mara kwa mara. Itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako, na itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kubadilisha maisha yako. Kuepuka sana kula chips mayai na chips kuku mara kwa mara. Kwa sababu gani? Zinamaliza fedha nyingi sana, na ukiendekeza hiyo tabia itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa utajikuta fedha yote ambayo unakuwa unaipata inaishia katika kula labda chips kuku, labda chips mayai. Mwisho wa siku itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo kama kijana ambaye unahitaji mafanikio, epuka sana kula chips kuku na chips mayai. Je, umependezwa na video hii? Kama umependezwa na video hii, tafadhali usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, na pia usisahau kulike, kushare na kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nita-upload episode ya 7 kuhusiana na vitu ambavyo kijana ambaye anahitaji mafanikio hapaswi kuvinunua katika maisha yake. Kwa sababu gani? Vitamchelewesha na vitaweza kumfanya ashindwe kabisa kufanikiwa katika maisha yake. Na kama unaona labda kuna kijana ambaye unamfahamu au ni rafiki yako ambaye unamfahamu na yeye ni kijana ambaye anahitaji mafanikio katika maisha yake, tafadhali usisahau kushare video hii kwake ili naye aweze kujifunza ni vitu gani ambavyo yeye hapaswi kuvinunua ili aweze kufanikiwa katika maisha yake. Asante sana.